Ninaomba tusimame tuwaombee watoto wetu waliopata ajali ya kufariki kwa ajali ya moto kule Kyerwa. Roho za marehemu watoto wetu 10 zikapumzike kwa amani kwa Mola wetu, na wale majeruhi wakapone haraka. Amina. Napenda pia nitumie fursa hii kutokana na msiba uliotupata kule Kyerwa kuzihimiza mamlaka zote husika nchini ikiwemo Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha shule zote zinazingatia masuala ya usalama na sheria kabla na hata baada ya kuanzishwa, na hasa katika masuala ya ukaguzi, ili shule hizi ziwe zinazingatia matakwa ya kisheria ili madhara haya ya moto na ajali mbalimbali kwa shule zetu yasijirudie tena. Ninafahamu mkuu wa shule ameshikiliwa na jeshi la polisi. Mimi ningeomba jeshi la polisi wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, huyu mkuu wa shule wamwachie pia, ili wadhibiti na kujua kama ilikuwa ni ajali kweli au palikuwa na sababu za uzembe, kwa sababu bado hata akiwa nje ya mahabusu nina uhakika ataendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ninaomba huyo baba, nina uhakika mkuu wa shule hana moyo mbaya hivyo wa kuchoma hawa watoto. Yeye alianzisha shule kwa ajili ya kusoma watoto wetu. Kwa hiyo ningeomba sana awe nje ya lock up hizo za polisi, kwa sababu tunamuongezea mateso mengine mbali ya mateso ya kupotelewa watoto wale 10 ambao aliwalea kama watoto wake.